Ujerumani imekuwa na mfumo wa programu za mabadilishano ya kijamii baina ya nchi tofauti zikiwemo za Afrika. Hawa ni vijana kutoka nchini Tanzania ambao wamenufaika na programu hiyo. Programu hiyo ya mwaka mmoja huwapa vijana muda wa kushiriki katika kazi za kijamii kwa kujitolea zaidi.
Na kubwa katika programu hii ni swala la kujifunza tamaduni. Tunapata nafasi ya kujifunza utamaduni wa Wajerumani, kadhalika Wajerumani wanaenda Tanzania wanapata nafasi pia ya kujifunza utamaduni wa Mtanzania. Na kubwa hapa tunafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, ikiwa ni sehemu ya kujifunza utamaduni. Kwa mfano tunafanya kazi kwenye nyumba za wazee, ambako sisi pale tunafanya kazi kama wasaidizi wa shughuli ndogo ndogo za wafanyakazi wanaofanya kazi pale. Kwa hiyo inakuwa ni swala zuri, pia tunajifunza mambo mengi sana.
Vijana hao walipata nafasi ya kutembelea ofisi za DW mjini Bonn kujifunza shughuli za kila siku za utayarishaji wa habari.
Siku ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuja kutembelea DW Deutsche Welle, na ni kitu ambacho tumeona kwamba ni cha kipekee na tumekifurahia sana. Tumeweza kuingia katika studio zao, tumekutana na watangazaji tofauti tofauti, na pia tumeweza kuona jinsi wanavyofanya kazi katika studio zao. Tumeweza kuona studio ya live jinsi inavyoendeshwa na tumefurahi sana. Tunawashukuru sana DW kwa upendo wao, wamekuwa very friendly kwetu.
Chukua fursa hii pia kuwashukuru Deutsche Welle kwa kuweza kutukubalia mwaliko wetu ambao tuliwaomba tuje tutembelee hizi studio, na wametukubalia na kuweza kutuonesha mambo mbalimbali ambayo ni jinsi gani wanafanya kazi na vitu vingine. Tumeweza kukutana na baadhi ya watangazaji.
Je, ni kitu gani walichojifunza kwenye programu yao?
Kwa mifumo ya huku wazee wanapelekwa kwenye nyumba maalumu ambazo huko wanatunzwa, tofauti na nyumbani ambako wazee wanakaa kwa mtoto wake, kwa mtoto wa dada yake anatunzwa hapo. Kwa hiyo tofauti huku ubize wa kazi na mifumo yao ya maisha kwa ujumla haitoi nafasi ya kukaa na wazee. Kwa hiyo badala yake wanawapeleka kwenye vituo ambavyo wazee wanapata huduma zote huko za msingi za kibinadamu. Kwa hiyo ninyi mnakuwa pale kuwasaidia. Kwa mfano kama sisi pale tunakuwa ni ile kuwafanya wasijihisi wako wapweke, kwa sababu wengi wako mbali na familia zao, hawapati nafasi ya kukutana na watoto zao, wajukuu wao.
Programu hizi za mabadilishano ya kijamii hutolewa kwa vijana wa umri wa kati ya miaka 18 hadi 28.
DW na Kurunzi itabaki kuwa juu.